Leo hakuna nguo, si niliwaletea nguo last time? Si nilipeana nguo ile siku ingine?
Ah, sio ndio.
Saa hii leo hakuna nguo. Nikipata manguo nitaleta. Sawa. Nitaleta mpaka viatu. Ile siku ingine nilipeana mingi sana. Saa hii sina kitu. Sawa.
Sawa.
Ndio ndo wanaomba manguo. Maisha huku yako hivyo. Watu wamefinyiliwa sana, umaskini huku ni mwingi sana.
Wewe angalau na mchele kidogo tuende kununua pale ule mzee anaomba.
Mimi sipikangi. Sipikangi nikipata mchele.
Angalia 200, nasema 200.
Nikirudi italete, sawa? Eh. Huku unasikia shida ni mingi, watu wanaomba manguo. Sasa saa hii ndio ninataka kuingia Nyungwe. Nyungwe ni ile msitu unasikia kuna kuanga na ma M23. Pale kuna kuanga na yale manyani ambayo inasimama kama binadamu. Sasa nimetoka hiyo sehemu, watu wako huku, yani watu wana umaskini mingi sana sababu ya vita. Unasikia mpaka wananiitisha manguo, wananiitisha mpaka viatu. Sasa huku ni kwa kule ile manyani inasimamanga kama binadamu. Inaitwa manyani inaitwa aje yani? Naona mteremko huko vile inakaa. Hii ni milima milima, Rwanda ni kama ya milima mitupu. Sasa naingia Nyungwe. Hapa ndio utaona wanajeshi wanatembea kwa barabara wa M23 wakifuatana group by group wa M23. Excuse me. Sasa mimi hizi ndio sasa ndio tumeanza kuingia kwa hiyo misitu inaitwa Nyungwe. Pale M23 walikaa. Ndio tukishuka hapo tunaenda sasa Kivu. Hiyo lake inaitwa Kivu. Ndio Bukavu huko sasa. Pale ulisikia wali occupy hao M23. Hapa ni Rwanda, so just Rwanda, bado hatujafika hapo Congo. It is just a border. Kivu hiyo Bukavu ni border ya Rwanda na Congo. Pahali unasikia kumetekwa nyara na M23. Kuna baridi ndio maana unasikia nachimua hivyo. Baridi huku ni mingi sana. Hata nimewakisha ma AC, kuna mist, ndio hiyo unaiona mbele hapo. Na kuna mvua bado. Sasa nitawaonyesha wanajeshi wa M23 vile wanatembea na groups. Tutaanza kuwaona kwa hii msitu, ndio wanatake security huko. Sasa uniambie na dereva anakuja huku. Huku ni kilomita 4,000. You drive like 400 kilometers, 4,000 kilometers. Unaona mmoja ndio wawili ndio hao kwa msitu hapo, si kama mmewaona. Wawili walikuwa hapo kwa msitu. Unaona sasa huko wanaita hiyo national park inaitwa Nyungwe. Hapa ma M23 ndio wanachunga zaidi. Ndio wanakuwa huku kwa barabara. I hope utawaona. Pole sana, baridi inaniumiza. Baridi iko mingi. Huku baridi ni mingi sana, kuna mvua. Na huku unatembeanga mpaka unapata miti imeanguka kwa barabara. Hii miti huwa inaangushwa na mvua. Inafunga barabara, mnaweza maliza the whole day hapa. Wanajeshi ndio wanakuja wanakatakata hiyo miti. Kitambo watoe na wanakata na shoka na panga. Si ati ni machine. Kitambo amalize kutoa, mnaweza maliza one day hapo. Sasa ndio tumeingia hiyo Nyungwe sasa. Nyungwe Forest ndio imeshikana na hiyo Bukavu, hiyo Kivu. Hiyo Kivu, Lake Kivu, hiyo nasikianga Lake Kivu. Huko ndio kumetekwa nyara na M23. So hawa wako hapa wanafanya kutake care hapa ni hawa nani wasiingie huku kwa hii msitu. Sasa utawaona tu, bado hatujafika, ndio tunaanza.
Waona tu wakitembea kwa barabara. Wanatembea group kwa group, group kwa group, group kwa group. So Mungu tu ndo anatusaidianga sisi madereva. Sababu wewe niambie, umetoka all the way from Kenya. Na tumeanza kuingia kwa mist. Mist hapa ni mingi sana. Unaiona? Kuna pahali hapo nyuma imefika mpaka ikawa hata nimewakisha taa na sioni chochote. Wazee wazee kidogo wakaweka magari kando kwa sababu hata hiyo barabara hawezi peleka. Unaona tu hapa umekanyanga, kwa hiyo imebidi wazee waweke gari kando sababu hawezi endesha kwa gari wakati huo kunakaa hivyo. So sijui hii simu nitakushikia aje. So kama unaona kuna mwanajeshi ako pale mbele, kama utamuona kuna mwanajeshi. Sasa kuwachukua video kwangu ndio itakuwa balaa, sababu wanaweza kupiga risasi, lakini kwa sababu nataka muelewe ila shida tunapitianga. Ukiona dereva unamwambia, unampea heshima, na ukiona gari ikipita ukisikia inaenda Rwanda ama Kongo, unaiombea tu, maombi yako itakuwa ya maana sana. Ona ni mbaya huku na miteremko ni mikali. Kwa tunapita kwa miteremko mikali sana. Sasa hapa tunapanda, tunashuka, tunapanda, tunashuka. Tunapitia juu ya milima as you see. Huko ndio chini huko nimepita juu ya milima, chini ni mbali sana. Chini ni mbali sana. I hope unaona hao wanajeshi wamesimama kwa barabara. Si kama utawaona. Wako hapo, grupu ya kwanza tumeipita. Grupu ya kwanza tumeipita. Kuchukua video ndio balaa. Naona hapa bado nime keep right. Naona kwa gari kame overtake kwa yellow continuous line. You should know overtake in a condition continuous yellow continuous line. But yako kame overtake. Sababu huku ni msituni, wanajeshi ndio wanatembea tu huko. It is a very big bush. As you see. Hii ni bush bwana. Huku ndani ni wanajeshi tu wako huko ndani. Wanatembea huko hao ma M23 hao. Wako huko ndani. So Mungu tu ndo anatusaidianga. Huku Mungu ndo anatusaidianga. Kwa hivyo ukiona dereva anakwambia anaenda Kongo ama anaenda Kongo, wewe muombee tu Mungu. Huku hakunanga mchezo. Ukienda ukirudia familia yako, ukienda ukirudia kwa familia yako uko mzima, yaani ni kushukuru tu, wanashukuru. Unaona mimi nime keep right. Huku napitianga right. I see on. Mist ni mingi. Unaona vile kunakaa. I see on. Sababu ile baridi iko hapa sio mchezo. Na mtu wa huko kwetu hii baridi hatujaizoea. Sasa ukipita na hii baridi ukicheza nani inaweza kupea ugonjwa mbaya sana. Ona Wanajeshi nafikiri utaona nimeseti simu hapa, sijui kama wataiona wanipige risasi, lakini Mungu tu atanisaidia. Nataka tu muone. Ndio mtu akienda kule, akienda kutongoza bibi ya dereva ati bwanako ako huko safarini, kazi yake ni wanawake tu, ako na wanawake, madereva wa malori. Uniambie sasa hapa kama hii msitu kubwa hivi, au mwanamke utamtoa wapi ama utafanya nini? Wewe mwenyewe unaomba Mungu tu utoboe kwenda na kurudi. Sababu sasa kutoka hiyo Nyungwe nimeingia pale, nimeanza kukuonyesha, nimeingia danger zone sasa. Danger zone unaweza pata hao wanajeshi wamefahamiwa na hao wengine, wameanza kupigana huko. Wameanza kupigana. So wewe huna bunduki, wao wako na silaha. Hapa niko peke yangu, sina tani boy, sina nani, kwa gari kwenyewe ndani niko peke yangu. So it's just God na maombi zenu na maombi za bibi zetu ndio wanatuombeanga huko nyumbani, zaidi ya bwanangu aende arudi. Kufanya hii kazi sisi tunajiaccept. Tunajiaccept aje? Unapata bibi yako ni mweupe, wewe pia ni mweupe na mtoto ni mweusi. Na kwa sababu unataka uitwe baba na ukuwe na familia, una accept, unaangalia mtoto huo vile anakaa huu weusi na hii sura. Kabisa ni ya jirani yangu hapa, lakini huwezi ongea kitu na huwezi muuliza kitu. Because ndio maana ukisikia nikisema hii kazi ya lori ni kazi ingine riski sana. Inafaa kuwa dereva analipwa vizuri, anaangaliwa vizuri. Sababu angalia ile wakati wa corona, watu wote walifungiwa, ile walifungiwa watu wote, lakini dereva hakufungiwa, dereva wa lori hakufungiwa kwa sababu yeye ndio ana feed nation. Akifungiwa inji zote zitasimama kwa sababu hakuna kitu itarun, hakuna industry itafanya, hakuna gari zitatembea, si ndio wanapeleka mafuta, ndio wanapeleka materials, ndio wanapeleka nini. Lakini ndio mtu mwenye anapatanga shida sana, anateseka sana kimaisha. Dereva ni mtu ambao anafaa kuwa analipwa vizuri. For 10 years una retire, unaenda kukaa na familia yako. Lakini utapata mtu amezeekea hapa ako na 80 years, haoni vizuri. Ni vile tu ya kuonesha huko nyuma, mist ilikuwa mingi, tulikuwa na wazee wengine wameweka magari kando, wakaweka kando, wakatulia mpaka mist iishe. Hata haoni anything, hawezi peleka gari. Hawezi peleka gari. Mist ni mingi. Hey. Leo wanajeshi tumekutana na grupu ya kwanza. Kuna wawili walikuwa pale, sijui kama imeonekana kwa sababu nimechukua nikiongopa, hata imebidi nikaseti haka kamera pahali. Kwa sababu nikishika na mkono wataona nina record, na nikirecord itakuwa ni balaa. Hiyo kamera kuizima watasema na risasi. Mmoja ndio huyo hapo kwa msitu, mwingine ndio huyo, mwingine ndio huyo ako hapo kwa msitu. Si kama wanaonekana ama wamechukuliwa. Naona M23 sasa wamesimama hapo wanatuangalia, mmoja anaangalia msituni, mwingine anaangalia kwa barabara. M23 kwa hapo. Ni vile tu wakubwa wao wametutetea, wakasema sisi tunaleta mali huku, lakini kikiharibika, kikiumana, wakianza kupigana huko, hiyo ijuangi ati umetetewa ama umefanyiwa nini, inakuramba tu kikuramba. Kwa hivyo hapa tu ni Mungu tu, hapa ni Mungu tu. Hiyo ndio tunaita Nyungwe Forest. Wako hapo wameshika doria. Hiyo tumepita hapo, ilikuwa nakuonyesha ni group ya pili, iti group ya tatu. Tuliona group ya kwanza pale, ikawa siwezi wamulika vizuri. Haya, group nyingine ya nne ndio hiyo, utawaona tu hapo. Hiyo ni group ya nne. Huyo ni M23. Unaona vile wamesimama kwa barabara. Hao simama tu kwa barabara. Sijui kama wataona kamera, unaona? Ndio simama huko kwa msitu. Wamesimama tu kwa misitu. Hiyo ni grupu ya nne. Tumeipita sasa. Mmoja anaangalia digidigi ndio hapo, sio kama kamechukuliwa. Mmoja anaangalia kwa msitu, mwingine anaangalia kwa barabara, wanatake doria.
Ni group ya nne ya hawa M23 tumeipata. So wanakuanga wanafuatana fuatana hivyo. Ndio nilikuwa nataka nikuchukulie nikuonyeshe ile riski tunapata. Ujue sasa hapa gari iko speed ya 30. Miteremko huko ni mikali mbaya sana. Tuko juu ya milima. Hii yote ni milima huko chini huko. Hii ni miteremko. Sasa tunapanda, tunashuka, tunapanda, tunashuka. Lakini hatuwezi fika huko chini kwa sababu tunapita juu ya mlima. Tunapita juu ya milima, barabara zimepitishwa juu ya milima. Hapa speed ni 35 41. Sababu ikipita hapa uta control hiyo gari. Na ni hii gari yangu, sababu hii gari yangu ni gari Scania. Ndio maana inashuka na 40 35, 40 35 30. Gari ingine hapa hii speed yenye inaenda nayo, hizi ingine Mercedes Benz, hizi mafao maho, speed yake hapa utakuta ni 20 15, 20 15. Hii ni Scania ndio maana inashuka na 40, inashuka na 35, inashuka na 34. Vile unasikia hiyo mgurumo mkubwa hivyo, ni engine brake iko ndani. Hiyo ni engine brake. Engine brake ya hii gari ni kali sana, inazuia gari. Hii ni miteremko mibaya sana. Tumepita juu ya milima, ndio milima unaendanga ukishuka ukipanda. Ukiona hiyo miti inamea huko, kuna huko chini. Huko ni chini huko. Miti naiona huko chini, miti kichwa yake naiona huko chini. Acha hapa niko juu ya milima hapa. Hapa niko juu ya milima. Miti naiona huko chini. Unaona hiyo gari inakuja, inapita right. Na mimi napita right. So mimi nimekaa huko kwa msitu. Napishana na mtu ako huko, mimi niko huko. Hiyo ni kamera hiyo unaiona hapo. Ni kamera ya speed. Ukipitisha speed ya 60, hiyo kamera inakupiga picha na inatuma kwa serikali. Unaandikiwa makosa ya over speed. Hapa kwa over speed, speed moja ikikushika, kamera moja ikikushika ni 35,000 ya huku. 35,000 ya hapa ya huku is equivalent like 4,000, around 4,000 I think so. Kwa hivyo unapigwa fine ya 4,000. Ambapo ndio 35,000. Huku ni Nyungwe. Unaona kama masaa mangapi ndio nipatane na gari ingine inakuja ama inapita. Magari huko si mengi. Yaani huku ni msituni yani. Huku ukiuliwa, sijui utakuliwa na wanyama, stori yako itaisha. Utakuta gari ya mwenyewe ndio atakuja achukue tu. Na ikianguka huko chini, huko chini, huko chini, kwa sababu napita juu ya milima, huko ni kwa milima juu. Ikianguka huko chini, my friend, hiyo gari hata mwenyewe sijui kama ataitoa, ataipata, itapotea, itakuwa ni hivyo hivyo. Na huko chini utaliwa na wanyama, hata utawahi onekana na watu wa kwenu. Hii barabara unaiona hivi inapita juu ya milima. Bado tumekaa sana tujaona grupu ingine, nataka kuchukulia grupu ingine. Waka inasimama kando ya barabara, mnakutana nayo ikitembea. Kama kuna kazi iko risk sana ni hii. Hata afadhali jeshi. Sababu mwanajeshi ile yake ni kill before you killed. Eh? Unaua kabla hujauliwa sababu uko na silaha. Sasa wewe niambie, mimi sina silaha. Napita kwa ma M23 na niko na kagari kangu tu peke yake. So mwanajeshi ako afadhali. Anaweza pigwa risasi apigane risasi. Anaweza vunjwa mkono ama nini na yeye avunjane au apige mtu kichwa. Aokoe uhai wake na bunduki yake. So ni M23 akikuja hapa kuniface, hakuna cha nini, ni kupiga risasi, kunishukisha kwa kupiga risasi, hakuna kitu kitetea nayo. So hii kazi yetu inakuanga ni more risk than hata ya jeshi, ya army kwa afadhali. Sababu ukisikia risasi imepiga mwenzako hapo, wewe unaanza ku respond. Na the moment una respond ni maka huo mtu naye pia ajipange, atake ma position sababu ya Pia na wewe unamuattack, atakuattack ukimuattack. Lakini sisi it is direct, hakuna kuattack, utaattack na nini? Si ni kupigwa tu marisasi tu ukitulia. Ukilia, "Mungu nisamee, nisamee Mungu wangu," mpaka unapigwa marisasi unamaliza. So hiyo ndio Nyungwe. Naenda Bukavu huko Kivu. Naenda Bukavu Kivu, mahali unasikia M23 sasa wame take over. Huko sasa ni just wameweka security. Wamezuia jamaa. Hii ni milima, nimepita juu ya milima by the way. Huko ni juu ya milima, huko ni kuna chini huko, huko ni kwa milima tu juu. Mteremko huko ni kali sana. Kuna gari nakafuata pale mbele. Ni gari kadogo Canter. Nilikwambia hapa spidi, hawa Canter labda kanaenda spidi ya 30. Because mi naenda ya 40 na bado naendelea na kukaribia. So which means kakapimia speed yake, calculate hiyo speed yangu na yake, I hope hiyo speed yake itakuwa ni 30. Sababu mi naenda 40 na inaendelea kukaribia. Sasa hapa mteremko si mkali sana. Huku mteremko si mkali sana, lakini hapo chini tunashuka, miteremko itakuwa ni mikali. Yeah. Hivi ndio dunia ya Mungu huku side ya Rwanda inapendeza, lakini sasa ubaya wanamwaga damu sana. Watu wanauana, hawapendani, yani wanauana kama kuku. Wanauana tu. Huku ndio unasikianga wanatokelezea M23 wanaua watu 700 kwa siku moja, wanaangusha chini watu. Can you imagine watu 700 wamepigwa marisasi tu wameanguka? Yaani kuna watu wana roho. Na mwenye ametumana watoto wake wanasoma ng'ambo, wanakula vizuri. Imagine mwenye ametumana hao watu wote wauliwe. Yeye anakaa vizuri, anaruka na ndege, amekula vizuri, amekula mayai. Damu ikiendelea kumwagika sababu ya sauti yake tu na akona powers, anasema watu waende wauliwe. Eh? Hii ni shida gani hii sasa? Waafrika tupendaneni, Waafrika tupendaneni. Hmm? Tuache kukaa hiyo maisha, tunatumika vibaya na wazungu. Sababu ya dhahabu, dhahabu iko huku hii milima ndio unasikiaga iko na madhahabu. Ndio maana ile watu wanapigana hivi. Hmm? Wanauana. Sababu mzungu anataka mupigane, muuane, akuja ingilie kati anawasaidia, kumbe the moment anawasaidia ndio anaiba hizo madhahabu. Eh? Haya, the moment mnapigana anawauzia mabunduki, anawauzia mabomu. Yeye anafanya biashara. So msipopigana hizo mabunduki wanatengeneza na hizo mabomu watauzia akina nani? Si mpaka make sure mmepigana ndio. Eh, mbona wasi experience hiyo ni kwao hizo mabunduki zao. Wanakujanga kupiganisha Waafrika huku. Waafrika tusipochanuka, hawa jamaa watatumaliza. Kila kitu inakuanga ni wao kusema. Wanatupiganisha. The moment mnapigana ni faida mingi sana kwao. Hao watu weupe, ngozi yote nyeupe inatutumia vibaya. Unapata Mwarabu hapo ameuza mafuta, kwa sababu mafuta mtatumia sana magari kukimbia huko na huko na huko. Hapo utapata anauza mafuta. Haya, ukipata mzungu anauza mabunduki, anauza marisasi, anauza mabomu, eh? Huko na nyinyi mnakufa. Can you imagine? Mnakufa tu, wao biashara zao zikienda vizuri. Yaani utasikia biashara zetu zinaenda vizuri sana. Unaona huyu jamaa ana overtake rough. Hapo ni kwa kona. Nimemkanyangia ameingia. Eh? Sababu ni number plate ni ya polisi. Kama mapolisi huko hawakufangi na accident. Ile naona sababu yeye ame overtake kwa kona kabisa. Sasa ni kale kagari kanaenda pole pole. Nakafuta sasa nika overtake sasa. Unaona na overtake opposite left. Unaona kenyewe nimekaacha huko right. Nimepita left hapo nime overtake. Hiyo inaitwa yellow dotted line. Yellow dotted line you supposed to overtake. Haya, kuna mwanajeshi wa M23 hapo. Kuna mwanajeshi.
Kipindi nilikuwa nawaambia miti inaangukanga huko kwa barabara sababu ya mvua. M23 ndio hao kwa barabara wanafagia. Ni vile nimeiset ndio hao. Unaona akifagia hapo ni M23 hao. Ni wengi, ni grupu mingi, side nyingine sijachukua, kwa hii side nyingine. Vile tu siwezi geuza kamera yangu, ningegeuza tu wataniona. Bado hapo ndio napita. Ndio hao. Mimi nimepita hapo tu nikosema Mungu saidia mmoja asishikwe na wazimu zake. Mimi napita naenda, watoto mpaka wakule. Si watoto Mungu amenibariki bariki nao mpaka wakule. Nisipofanya hivyo watakula nini? Na hii ndio kazi Mungu amenibariki nayo, nashukuru. Kuna mtu hana kazi, lakini hii yetu ndio hiyo tumebarikiwa nayo. Tutafanya nini? Hii barabara inakuanga hivyo, ni makona, mamlima. Sasa acha nichukue kidogo nikuonyeshe. Unaona? Huko ni chini, miti unaiona kichwa, unaiona juu yake. Huko ni chini, mimi niko juu. Niko juu ya milima. Unaona huko ni kwa milima juu. Sasa huu ni mlima, ukizungusha hivi huko ni chini. Huko ni chini. Sasa ukianguka huko na gari, my friend, watu wa kwenu watakuwa wanasikia, walikuwa wanasema tulikuwa na mtoto anaitwa fulani fulani. I hope umeona hao M23. Sawa, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuonyesha. Sasa wacha tukifika Bukavu na Kivu huko, nitakuchukulia mavideo huko uone pia. Shukrani. M23 umeona kwa barabara. Wako hata huko mbele bado wako. Hii msitu ni mkubwa sana, ni mrefu. Ni msitu ambao unaweza cover like 4 hours ndio utoboe hiyo msitu. So sitachukua video ya 4 hours, huko ni chini huko. Niko juu ya milima, napitia juu ya milima, barabara ni juu ya milima. Gari yangu unaona iko na speed ya 24, ndio hiyo hiyo 24 inakuandikia hapo. 24, 22 ndio hiyo. Sababu hapa napanda kamlima. Kamlima ni kakali sana hapa. Lakini gari nyingine hapa itapanda na 10. Ukiona yangu inapanda na 20, 19. Na ishuka 18, hiyo inakuandikia hapo hiyo 18, hiyo hapo. Hiyo 17, 15. Mwingine hapa, hii. Gari nyingine hapa itapanda sijui na speed ya ngapi? Ya 5. Haya, kamlima kameisha, unaona inaendelea kupanda 21, 22, inarudi tena 21. Kamlima inaendelea kupanda. Hii gari yangu ni kubwa sana, ndio maana inapanda hivyo, imefika 25, 26. Sasa ni gari iko na nguvu. Scania ni gari ya milima na ni gari ya miteremko. Ilitengenezwa sababu ya milima na miteremko. Hakuna gari inaweza panda na hiyo speed hapa kama hii ninapanda nayo. Na hapo nimebeba ton 31. Nimebeba 31 tons. Lakini hiyo gari kuna M23 nimeona mbele group nyingine. Ndio maana nimeshikisha hiyo kamera wasinione nimeshika kamera. Sijui nitachukua aje, nikichukua atalete balaa. Ndio maana nimeshikisha hiyo kamera. Nimewapita, hiyo ni group nyingine. So ni wengi sana. Hii mlima ni mkubwa sana. I'll take like 4 hours just moving, eh? Kabla sijatoboa hiyo mlima. So ni mrefu sana. Asante.